Kweli yani nimesikitika sana sana, japo hiyo video ni ya ukweli na ni ya mwaka 2016. Nilikuwa na mahusiano na Billnass mwaka 2016 na tulikubaliana mimi na yeye mahusiano yetu ya private, and sielewi kiukweli hiyo video imevujishaje au ana maana gani kuitoa, kwa sababu namtafuta simpati ili anieleze zimefikaje kwenye mitandao, kwa sababu kama hiyo video ni kama unavyoona ni ya private, umeelewa? Ni sawa, vitu vinafanyika, watu wanakaa private, ni wapenzi wanafanya vitu vingi, lakini haimaanishi hicho kwenye public. Nimesikitisha sana na kitendo kama hicho. Ni video ambayo ilishutiwa and imeshutiwa kwa application ya Snapchat ambayo kisha shoot inajisave kwenye Snapchat, lakini.